Mfalme mwema, kupitia jina lako na kupitia uweza wako, hayupo mwingine mwaminifu. Wewe uliye Bwana ambaye Baba yangu hatuna mwingine. Wewe ni peke yako ambaye Baba unajitosheleza. Wewe ambaye mwaminifu umeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, ni kazi ya mikono yako mtakatifu. Wewe uliye mwema, katika jina lako na katika uweza wako Bwana, peke yako hayupo mwingine mwaminifu ambaye Baba umenipandia kwenye madhabahu hii, ambapo tayari mwaminifu kwa ajili ya kunena neno lako ambalo Baba umekusudia kwa kanisa lako. Jina lako lihimidiwe mtakatifu, ambaye ni tumaini langu. Katika jina lako na katika uweza na mamlaka yako hakuna mwingine mwaminifu. Wewe tunakuheshimu pia katikati ya neno ya siku ya leo. Ninaomba mwaminifu litumie sawasawa na jinsi ambavyo Baba umekusudia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba yote haya na kuamini kupitia jina lako na kupitia uwezo wako, nakataa ile mitandao ya adui Bwana, ninaivunja na kuikataa na kuilipua kwa moto. Haina mamlaka kwenye madhabahu hii, naachilia moto wako Bwana uzingire, uzingire ibada hii, zingira Bwana kila mmoja anaenda kusikiliza neno hili kwa utukufu wa jina lako Baba, tawala na kumiliki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi ambaye ameniwezesha katikati ya siku ya leo, hasa katika kusimama kwa watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ninamshukuru Mungu. Nirudie tena kujitambulisha, Yeremia Mwaigaga hapa tokea kule mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa kibali sana, na kwa faragha ya hapa ni mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwepo siku moja tuliabudia kule juu, nilisimama. Kwa kweli ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa ambacho tupo ni juu ya kukumbushana juu ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwa sababu ya neema ya Mungu. Tufungue kitabu Waebrania 10 mstari wa 38. Waebrania 10 mstari wa 38. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatufundisha sisi. Neno la Mungu linasimama katika kutuendeleza maisha yetu ya sasa hata baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu lisipokaa kwa mtu, neno la Mungu lisiposimama kwake, ni rahisi kutokuona hakuna umuhimu wowote katika kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa mazingira ambayo huna tegemeo kumwamini Mungu, unaona ni kama wewe yanatosha. Hata ukichelewa ibadani, wewe unaona hakuna kitu kinachokushutumu. Hata ukifanya vyovyote huko sokoni, iwe kanisani, unaona hakuna kinachokushutumu. Ina maana neno la Mungu ndani yako halina kazi. Lipo, lina dipu, lakini halina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama lingekuwa na kazi, lingeshtuka kwamba hapa huyu ni adui. Lingesema saa hizi nachelewa, huyu ni adui. Lingesema hapa narudi ibadani, huyu ni adui. Lingesema kwamba nalinga kwenye kwaya, huyu ni adui. Lingesema kwamba huyo ni adui. Lakini kwa sababu kama halipo, ina maana neno la Mungu kwako limekosekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno la Mungu linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, kama neno la Mungu linasema mwenye haki wangu Ataishi kwa imani. Una mazingira gani ambayo ya kumwamini Mungu? Kumwamini Mungu kumezidiana, viwango vya kumwamini yeye ndio vimezidiana. Mwingine anaona mashamba bora abudu mashamba kuliko kuja ibadani. Mwingine anaona bora aabudu zile hela zake kuliko kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mazingira hayo, mwingine ataona bora abudu tu, saa nyingine ana cheo anakiabudu kile cheo chake, kwamba tu mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mchungaji, mimi ni askofu, mimi ni padri, mimi ni mkubwa sana katika kundi fulani, mimi ni mkubwa sana katika Tanzania, mimi ni mkubwa sana. Sasa bado kwa Mungu haitoshi. Mungu ni kitu ambacho ni automatically, ni kitu ambacho ni chema, ni kitu ambacho kinakuongoza wewe. Ndio maana wengine walilala wakiwa wazima hivyo na mipango yao, lakini kesho asubuhi wakaamka ni marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni marehemu, wewe unapiga hatua gani? Au una mambo gani ambayo wewe yanakusonga, ambayo kumtegemea Mungu kumekwama? Kumtegemea Mungu naona ni kama ni mambo ya kawaida, wala huna shida, wala hata wakikuonya unajua wewe unajua vyote. Wewe mazingira hayo ni mabaya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine tu umeomba Mungu amekubariki, unaona ni kama sasa tayari ni kama wote hawafai. Umeona ni kama mama una ng'ombe mbili, unaona ni kama wewe ni tajiri. Umeona ni kama sasa wamekupa una kamilioni moja, una 500,000, unaona kama una hela sana, lakini unaacha yule aliyefanya uwe na hiyo hela, unaanza kuona ni kama si sahihi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hapa wametangaza juu ya habari ya changizo, changizo dogo. Mwingine unakuta huyo huyo aliyechelewa ndo huyo huyo wa kwanza, ukiangalia ndo huyo huyo wa kwanza kusema ina maana hapa changizo wamechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kusema mimi mlokole, lakini taa ya ulokole ilishazima muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kama taa ya ulokole imezima ndani yako, tafadhali neno hili limekuja kwa ajili yako ili usimame uone unahitaji kurudi kwa Mungu. Na hakuna kanisa ambalo linakuwa bila kuwa na ushuhuda. Ukiona ushuhuda unamiminika madhabahuni, ina maana ni ishara ya kusema Mungu anafanya kazi, ni ishara ya kusema Mungu yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ushuhuda umeisha, ukiona ushuhuda hakuna watu wanaoshuhudia, ujue ina maana watu hawana shida na Mungu, hawana shida na kutembea kwenye neno la Mungu, maana wameamua kujifanyia wao wenyewe, na Mungu amesema tumia akili zenu ninyi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa automatically kwa ajili ya Bwana, aheri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mbinguni ni ya watakatifu, lakini watakatifu wanaanzia na mtu mmoja. Kwa usije ukaangalia mwenzio, kwa sababu mbinguni wala haihusiani hata na mke wako, wala haihusiani hata na watoto wako, wala haihusiani na waume na mume wako. Mbinguni kama haihusiani, ni wewe binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe ushuhuda pamoja na kusema ushuhuda huko sehemu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipewa mimi nyumba, nilijenga, nilikuwa mimi na uwanja, nikajenga hati ya kujengea, hati ya kuchukulia ile nilichukulia hapa halmashauri ya Mbozi, kile kipindi ni Mbozi. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika 2017, nyumba nimejenga 2011, 2017 akaja waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipokuja Tunduma akasema wote walio mpakani natakiwa waondoke.
Na mimi nikiwa miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikiwa miongoni mwa hao ambao inatakiwa waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa hata nyumba moja 2017 sina kabisa. Nikamwambia Mungu, naenda wapi? Maana hiyo wanatangaza mimi niko Dodoma kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. David anamwambia Mungu, sasa nafanyeje? Hawa watoto napeleka wapi? Nyumba ni kubwa, ina vyumba 14. Mimi peke yangu nilikuwa natumia vyumba 10. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema hapana, mimi hili swala nitaisitisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa 2018 nimefanya kazi, popote nikifika nachukua nanunua najenga nyumba. Popote nikifika nachukua najenga nyumba. Nikajenga zaidi ya nyumba 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Imani ya kumwamini Mungu ikiwepo kwako, vyovyote ambavyo utataka Mungu atafanya, kwa sababu anaangalia kwako rohoni. Maana hatuwezi kwa imani, hatuwezi tukaangalia hivi ambavyo kasema, akawa ananipa kila sehemu nikifika, hapa panauzwa, nimepapenda shilingi ngapi? Kadhaa, chukua kadhaa. Kwa hiyo alikuwa hakuna mtu ambaye anaweza kabisha. Bwana Yesu asifiwe. Zimejengwa nyumba zaidi ya 3. Inakuja 2019 akanipa na uwanja tena mwingine. Imekuja 2019 amekuja rais anasema inatakiwa hii nyumba, hizi nyumba za mpakani ziondoke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikasema Mungu, hii inakuwaje? Mungu akaniambia kitu kimoja, akasema kile kipindi ulikuwa huna nyumba, sasa hivi una nyumba, sasa hivi inabomoka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa hivi zinabomoka. Nikasema haya basi hamna shida. Akasema tena isitoshe usikae hapo. Hapo nakupa tena kazi ya kuombea watu walio mpakani, hakuna mtu wa kufa hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi nikawa kupanda mlimani kwa muda ambao amenipa ili watu wasife. Zile pressure ziliambiwa siku 21 nyumba ziwe zimeondoka. Mimi nikatafuta watumishi, nikawaleta watumishi kwamba jamani, pandeni, anzeni. Mimi nikahamia nyumba zingine, nikawahamisha wapangaji kwenye, nikahamisha wapangaji kwenye nyumba ambayo nataka nihamie na kuhamisha kwenye nyumba nyingine. Kwa nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapoanza kubomoa, nimebomoa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, nabomoa. Maana Mungu anamwambia, anasema mimi wewe nimekupa, ndio maana nimekupa na uwanja mwingine huu hapa. Hizi tofali zote bebeni, wekeni pale. Kwa hiyo nikawa natoa tofali naweka ng'ambo yake Zambia hapo. Natoa tofali naweka ng'ambo yake pale pale. Mpaka sasa iko nani? Nikaanza watumishi wanasema, wewe imekuwaje wewe Mwaikaga unaanza wewe kubomoa nyumba? Nikamwambia Mungu ameniambia zinabomoka. Kwa mazingira hayo siwezi nikasikiliza ya kwenu, lazima nisikilize ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatuhitaji sisi tuishi kwa unyonge. Yaani wewe ndio unafanya hali yako uishi kwa unyonge. Ni kwa sababu ya wewe uaminifu wako au kumwamini kwako Mungu hakuna. Katika jina lako na katika uweza wako na nguvu na mamlaka yako. Sina mwingine Baba. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya ujumbe huu ambao Baba umeachilia katikati ya kanisa lako. Ni wewe mtakatifu, ni wewe Mungu wangu ambaye Baba unatujenga kwenye umoja wa kwako. Tunahitaji Baba tusimame sawasawa na jinsi ambavyo Baba umekusudia katika jina lako na katika uwezo wako. Hakuna mwingine mwaminifu uliye tumaini lako, ambaye ni Mungu unayetenda, ambaye ni Baba mwenye rehema, mwenye mamlaka, mwenye utukufu. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Tawala Baba na kumiliki kila mmoja sawasawa na neno lako hili Bwana, katika jina la Yesu. Yehova Nisi, Yehova Shama, Roboko ya Masiki, Rimoko ya Masanda Rabokori, Riparamoko, Shanda Rimoko ya Masiki, Ripopo ya Mandi, Roboko ya Masiki, Ripo Robokori, Shanda Roboko ya Masaka, Omandi Yomokori, Shikiri ya Mokori, Shabori ya Masaka Ndarabo, kwa jina la Yesu. Tawala Baba na kumiliki Mungu alinipa siri yenye uwezo wa kurekodi. Naamini nilianzia kwenye mkutano wa convention kule, nikaja Bwana kwenye mazingira mbalimbali mote ambapo naitwa kwenye utumishi. Sasa akanipa ufahamu kwamba haya mahubiri yasikae hivi. Kwa mahubiri yote yako kwenye YouTube. Hata haya yatapatikana kwenye YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukisema ni maskini ni wewe, lakini sisi ni matajiri. Wala baba yetu sio maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiandika Ebeneza TV utaikuta channel yetu pale iko hewani. Chochote unachotaka kusikiliza utapata. Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kabisa Mungu wetu ni tajiri, anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Basi moja kwa moja nikukaribishe mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuhamasisha utoaji au changizo la kununua vyuma mbalimbali kwa ajili ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu inayotembea. Sema amina. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe. Haleluya.